Serikali ya Kenya chini ya uongozi wa Rais mstaafu Mwai Kibaki ilionyesha azimio lake la kupanua mipaka ya elimu ya juu kwa kuongeza idadi ya vyuo vikuu vya umma na vya kibinafsi kutoka 18 hadi 71.
Then
Sheria ya vyuo vikuu ya mwaka 2012 ilibuni tume ya elimu ya vyuo vikuu iliyotwikwa majukumu ya kudhibiti mipangilio ya vyuo vikuu na kuhakikisha kuwa viwango vinavyostahili vinaafikiwa. Mapema mwaka huu tume hiyo iliamuru usimamizi wa chuo kikuu cha Kisii kufunga mabewa yake 10 katika maeneo tofauti ya nchi. Tume ya elimu ya vyuo vikuu pia iliamuru bewa la chuo kikuu cha Laikipia lililoko Nyahururu na bewa moja la chuo cha Kabarak kufungwa kutokana na kutofikia viwango vinavyostahili. Hatua hiyo ilileta mhemko wa hisia iliyofuatwa na maandamano ya wanafunzi wa mabewa husika. Nikimnukuu mwenyekiti wa tume hiyo Profesa David Some, tume ilichunguza chuo kikuu cha Kisii na kupata kuwa mabewa 10 yaliyotajwa yalikuwa katika maeneo yenye kelele nyingi, mengine yakihudumu katika majumba ya kibiashara, mengine yalikuwa katika sehemu za shughuli nyingi mjini na ambazo haziafikii kiwango cha utulivu kinachohitajika. Mabewa mengine pia hayakuwa na walimu wa kutosha kama sheria inavyohitaji, hivyo tukaamuru yafungwe.
Kuna ratio ambayo tunasema wanafunzi wangapi kwa mwalimu mmoja, na hiyo ratio iko na standards zake kwa UNESCO. UNESCO imetoa hizo ratios, na tukipata kuna wanafunzi zaidi kushinda walimu, tunapendekeza pia ifungwe kama hawataajiri wanafunzi walimu wengine.
The universities themselves, they've become money motivated, that they would want to set up campuses in so many places, and the majority of people in those affiliate campuses are actually what we call Module 2 students, or the parallel students studying parallel non-degrees. And what actually happens is that most of them, what happens there, students really study by correspondence.
Tume ya elimu ya vyuo vikuu pia imesema kuwa haitambui shahada za uzamifu za wanafunzi watano kutoka chuo kikuu cha Kisii, ikidai sheria ya muda wa masomo ilikiukwa.
Tulichunguza ya kwamba waliingia chuo kikuu cha Kisii mwezi wa 3 na wakagraduate mwezi wa 12. Na ukiona mambo ambayo inachukua kwa PhD, PhD wanasema minimum ile kiwango ya time unaweza kufanya PhD ni miezi 36 ama mwaka 3. So vile tulichunguza na tukaona hii imechukua mwezi 9, 9 months. Tukasema hapa hatuwezi kufanya recognition, hatuwezi toa hiyo degree. Hiyo degree ni ya Kisii. Kisii yenyewe Senate ndio ina nguvu ya kutoa. Sisi tuna nguvu ya kusema tuna recognize ama hatu recognize.
Wachanganuzi wa sheria wanasema kuwa chuo kikuu kina mamlaka ya kuamua muda wa masomo kwa mwanafunzi.
You may have been in that particular institution for 3 years for purposes of only fulfilling the study period. That won't be unnecessary compared to a person probably who has been in that institution for 9 months or has been in that institution for let's say 2 years, but had done a fantastic work. I do believe, like in the case of Kisii University, that the Senate was actually satisfied with the qualification of these persons before they awarded the PhD to those particular number of students.
Tume ya elimu ya vyuo vikuu imekiri kuwa baadhi ya bodi zinazosimamia taaluma kadhaa kama udaktari, uhandisi na sheria zina sheria tofauti na zile inazotumia. Kulingana na sheria ya vyuo vikuu, chuo kikuu pekee ndicho kinachotambulika kisheria kutoa shahada na kuamua uhalisia wake.
A university cannot offer ABCD. First, you should have the authority to grant it the letter of interim authority to operate as a university or a charter. So for any professional body to come and say that we are the ones who have the mandate to license the carrying on of this particular, I mean, of this particular course being taught in this university, then that is misplaced. That has been the conflict in the law, where you have the law, like for instance, A law, the Legal Education Act, which established the Council for Legal Education, giving them mandate to approve, recognize, and license universities which are offering legal education.
Tume hiyo inasema hali ya sasa ya vyuo vikuu imechangiwa na ukosefu wa pesa za kutosha kufadhili vyuo vikuu.
Unaona university sana sana za serikali wanapatiwa kiasi fulani ya pesa ambaye imetokea kwa historia. So universities mpya pesa zao ni kidogo. Wanafunzi wao vile vile ni wadogo, lakini ni wachache. Lakini ukiona kulinganisha na kiwango ya masomo ya universities, tukilinganisha na nchi zingine, ile pesa ambayo zinatolewa na serikali haifiki kiwango. So universities wanafanya jukumu la kutafuta pesa, zingine za kuadmit students za private, zingine wanafanya income generation, hali ya kupata pesa through research, wengine wanafanya kwa research, wengine wanafanya kwa service.
Macho yote sasa yanaelekezwa kwa Tume ya Elimu ya Vyuo Vikuu na mamlaka ya kubuni viwango vya elimu kuafikia viwango vya elimu ya vyuo vikuu, mabaraza ya seneti ya vyuo vikuu yakihitajika kufuata sheria zilizopo.
Four major components.
Chris Oyer, QTV.
These include the founder and chancellor, His Excellency.